Ni neema, ni neema kufika mwaka huu. Nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alivyonitendea, alivyonitendea kunipa uzima. Ni neema, ni neema kufika mwaka huu. Nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alivyonitendea, alivyonitendea kunipa uzima.
Neema kufika mimi huyu Yesu kwa ukarimu alivyo huyu Yesu kunipa dhabihu na kutangaza ukuu wako. Mimi dhabihu na kutangaza ukuu wako. Heri Bwana kuliko wanadamu. Heri Bwana kuliko wakuu wa dunia, maana aliye na mwanamke za kuishi naye kama vile kisha na kutoweka tena kama vile wala huyo.
Tumebarikiwa sisi Mungu kwetu kimbilio.
Katika vitu vya maana Paulo anaagiza kwa Efeso. Paulo anatoa maagizo kwa Waefeso, ile sura ya 5 mstari wa 25, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa nataka nikwambie Johnson, yaani katika jukumu la msingi, katika jukumu la maana, katika jukumu la muhimu, ili ndoa iwe salama na ili ya kwamba Betty jina lisibadilike, akaitwa Sikujua. Yaani wewe unatakiwa kuendelea kudumisha moyo wa upendo. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa Biblia inavyosema kama Kristo alivyolipenda kanisa haijatulia, inasema akajitoa kwa ajili ya kanisa. Yesu akajitoa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Johnson, unapozungumza upendo wa kibiblia, tunazungumza upendo wa agape ambao sasa huyu binti wa watu umemtoa mbali. Nikaambiwa nitoka Ikangamani. Kumbe kuna siku nilikuwa kule kwa mchungaji kule nikisajili ndoa, kumbe na yeye alikuwepo. Sasa ametoka Ikangamani, ameondoka kwa kina Tosi, ameacha ndugu zake, ameacha baba yake na mama yake. Leo amekubali kuishi na wewe kwa sababu bila shaka kwenye moyo wako ulionekana upendo, ukalithibitisha. Jamani, haleluya! Ukawaambia wazee, nimeona mtu, nimeona kuna mtoto wa mtu anaitwa Betty Tosi, huyu atanifaa kuishi na mimi. Sasa ili aendelee kuonekana wa maana, kijana wa watu, ni kudumisha moyo wa upendo. Jamani, msaidie sema amina. Jamani, msaidie sema amina. Moyo wa upendo. Sifa za mwanamke yeyote unayemwona ni mwanamke duniani, yaani hakuna mwanamke anayependa kuchukiwa. Sifa za mwanamke mwenye busara, mwenye akili, cha kwanza sifa yake, jamani, anamtii mume wake. Msaidie kusema amina. Msaidie kusema amina. Yaani Betty, kuonyesha una akili sawasawa, maisha yako yako sawasawa, ni pale nyumbani kuonekana unatumia akili yako kwa kumheshimu mume wako sawasawa, kumtii mume wako sawasawa. Na ndio maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Jamani, ni busara na ni akili nzuri kuonyesha, unaonyesha utii. Jamani, semeni amina. Jamani, mwanamke mwenye akili amfundishi adabu mume. Jamani, semeni amina. Yaani unamwambia baba kaa chini, unamwambia baba ngoja niongee, unamwambia baba no, nisikilize. Kwamba unatumia akili, unaikubali mamlaka ya kwamba huyu Johnson ndiye kichwa, kama Biblia inavyosema ni kichwa. Na wewe kama ni mtu ambaye uko sasa, ukubali maongozi, ukubali ya kwamba yeye ndiye kiongozi kwenye nyumba yako. Ni kusubmit. Wenzetu wanena wanasema unaikubali mamlaka, unaipokea mamlaka. Jamani, haleluya wapendwa, mamlaka ya kwamba mume ni kichwa cha nyumba. Anasema ni wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Ili tuunganishe mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hao wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki, watu hawa wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa. Pamoja na tangazo la zaidi ya siku 21, tumetangaza zaidi ya siku 21 za kisheria. Yawezekana Kuna mtu anasema mimi nina neno na Johnson, mimi nina jambo kwa ajili ya Tosi. Hata kama ni kichaa tutatoa pepo baadaye. Natamka nyamazeni kimya milele yote. Narudia tena, kwa ukimya huu natamka nyamazeni kimya milele yote. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambayo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane sasa. Mmoja wenu akijua kizuizi cha kuwazuia, msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa, kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, kisha ndoa yao si halali. Sasa naomba mmefunikwa, hebu vazi liwe nje kidogo. Geuza, msimamizi msaidie. Sasa nyie maharusi, naomba mgeukiane. Mgeukiane, sababu sekunde chache na kwenda kuunganisha ili neno litimie, aliyowaunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Sasa hebu angalia, ni last selection, uchaguzi wako wa mwisho sasa. Jamani, angalia vizuri na waandishi wanachukua habari. Sasa nipate mic kwa huyu bwana Johnson hapa. Mike sogea jamani, msikilize Mike, msikilize Johnson. Sasa Johnson, unasemaje? Moyo wako uko pale pale au umebadilika kidogo?
Moyo wangu uko pale pale kwa Betty.
Asante. Jamani, Johnson anasema moyo wangu uko pale pale kwa Betty. Yaani naona hata msajili kwamba nina maneno mengi mno, lakini mwenzio niko kutimiza wajibu. Sitaki nilipue. Haya, Betty, na wewe ni uchaguzi wako wa mwisho. Nilikuwa namuona huyu jamaa anaimba kwaya, nilikuwa namuona tu kwenye WhatsApp. Sasa leo ni live. Na wewe sasa ni last selection. Angalia toka unyayo mpaka utosi. Ehe. Asante Betty. Sasa Betty, wewe unasemaje? Moyo wako uko pale pale au siku leo umegeuka kwa mweusi?
Moyo wangu upo pale pale kwa Johnson.
Asante. Na anasema moyo wangu uko pale pale kwa Johnson. Sasa nashukuru. Basi zangu hapa naomba niulize swali kidogo Johnson. Johnson Chamgezi, wapenda kuwa naye mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio sema ndio nitafanya na Mungu anisaidie.
Ndio nitafanya na Mungu anisaidie.
Betty Tosi, wapenda kuwa naye mwanamume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote utakazoishi nyote wawili. Kama ndio sema ndio nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Unajua hapa mpaka sasa ulikuwa unaogopana kwamba mwingine atakataa, mwingine atamuona. Sasa naomba msalimiane kwa mara ya kwanza, msalimiane. Hebu msalimiane jamani. Msalimiane. Sasa mkiwa mmesalimiana, sasa naomba msogee kwangu hapa. Asante sana. Hapa mwenyewe au nikuongoze kuapa?
Naomba uniongoze kuapa.
Asante. Jamani, tumemsikia Johnson Chamgezi anasema naomba niongoze kuapa. Sasa utanifuatisha maneno haya. Sema, mimi Johnson Chamgezi
Mimi Johnson Chamgenzi
na kupokea wewe Betty Tosi
na Pokea wewe Betty Tosi
uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya,
uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini na utajiri,
katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Asante. Jamani, tumemsikia huyu anasema kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Sasa pia na wewe Betty Tosi, pana kiapo hapa. Sasa nikuachie uwape mwenyewe au nikuongoze namna kuapa?
Naomba uniongoze kwako.
Asante. Jamani, Betty naye anasema naomba nimuongoze kuapa. Sasa utanifuatisha maneno haya. Sema mimi Betty Tosi
Mimi Betty Tosi
nakupokea wewe Johnson Chamgenzi
nakupokea wewe Johnson Chamgenzi
uwe mume wangu wa kunioa,
uwe mume wangu wa kunioa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na nitakupenda na kutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Haya. Sasa jamani, tumewasikia watu, kila mtu anasema kwa hiyo nakupa nadhiri yangu, na Betty naye akasema kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Sasa tuone hiyo nadhiri ambayo Johnson umesema unakupa nadhiri. Tuone, nipitie kwanza TBS hapa. Asante. Jamani, Johnson kaandaa chuma kizuri, chuma chenye mng'ao, chuma kinachopendeza, akitoa ahadi yake mbele ya msajili na mkutano ya kwamba ndoa yake yeye na Betty itaendelea kung'aa mpaka Yesu anapokuja. Nisikie watu wanasema amina. Haya, sasa kuonyesha utayatimiza hayo, basi naomba mfunge kwenye kidole cha pete. Haya, asante sana. Sasa na Betty naye akasema kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Tuone na wewe basi, nawe tamka hilo neno. Hebu tuone. Asante. Na Betty naye wewe ni ule ule, ni chuma chenye mng'ao, ni chuma kisicho na kiungo. Anaudhihirishia mkutano huu ya kwamba ndoa yake yeye na Johnson haitakuwa na mwisho mpaka Yesu ajapo. Sasa hebu na wewe mfunge kwenye kidole cha pete.
Hakuna jambo lisilowezekana, kila jambo kwa Mungu linawezekana. Shetani alitawala ulimwengu, sasa Yesu ameshinda msalabani.
Hebu niletee kwanza mikono yenu yenye pete hiyo kwanza. Jamani, mlete kwa msajili hapa nibariki. Na pete hii iwe ukumbusho siku zote wa nadhiri mlizozifanya siku ya leo, na tena iwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Naomba mpige magoti kidogo, mpige magoti. Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa juu sana, simba wa Yuda, tazama, namleta mwanamume huyu, namleta mwanamke huyu. Baba, naomba kawaponye Bwana, kafungue matumbo yao, wakazae watoto wa kiume na wa kike. Baba, baraka za rohoni na baraka za mwilini, Baba wa juu sana, zikashuke na kumiminika katika nyumba yao. Wapigapo magoti Mesaya, kulitia jina lako, mbingu zikafunguke. Nasimama kinyume na Vikapate kushindwa. Baba waponye, Baba walinde, Baba watunze, kwa jina la Yesu Baba na Mwokozi wangu naomba, amina.
Jambo la hakika tena ni ukweli ya kwamba ipo siku moja tutasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu kuu ya Mungu, kila mmoja apokee ijara ya matendo yake. Jambo la hakika tena ni ukweli ya kwamba ipo siku moja tutasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu kuu ya Mungu, kila mmoja apokee ijara ya matendo yake.
Mikono yenu namna hii, mkishika na mikono hiyo. Jamani, nataka niulize swali. Jamani, wanapendeza hawapendezi? Narudia tena. Jamani, wanapendeza hawapendezi? Sasa jamani, msajili wa ndoa, nataka niseme marafiki zake wa Johnson, unapotaka kwenda kwa Johnson, nataka nikwambie, toa taarifa masaa 5 kabla. Hiyo ni la kwanza. La pili, marufuku kukesha ovyo mpaka unasinzia kwenye nyumba ya Johnson, iwe mwiko. Msajili anasema jamani, mseme amina. Na marafiki zake wa Betty vivyo hivyo, unapokwenda nyumbani kwa Betty, nenda kwa appointment masaa 5 kabla, halafu kukesha kwenye nyumba ya huyu mtu, ya watu, jamani, iwe mwiko. Na wanaompenda Bwana waseme amina. Hiyo ndiyo Torati. Msajili asema jamani, amina. Sasa shusheni mikono yenu.
Jamii na kwa kanisa, mmeleta heshima kwa wazazi wenu, kwa jamii na kwa kanisa.
Wawalinde, awabariki, twawatakia maisha mema. Mungu awalinde, awabariki, twawatakia maisha mema.
Mmeleta heshima kwa wazazi wenu, kwa jamii na kwa kanisa. Mmeleta heshima kwa wazazi wenu, kwa jamii na kwa kanisa.
Mungu awalinde, awabariki, twawatakia maisha mema. Mungu awalinde, awabariki, twawatakia maisha mema. Awalinde, awabariki, twawatakia maisha mema. Mungu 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 awalinde, awabariki.
Johnson Chamgenzi, jamani, ameoa vizuri. Hongera. Miongoni mwa mabinti ambao jamani wamefaulu vizuri, hawajaleta aibu kwa wazazi, kanisani na kwa Mungu. Jamani, Betty Tosi kaolewa vizuri na Mungu akubariki. Baada ya kusema haya, asante kwa kusikiliza.
Ebeneza, Ebeneza,
Wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
hata sasa.
umetusaidia.
Ebeneza, Ebeneza,
Wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
wewe ni Ebeneza,
hata
Roho Mtakatifu. Yesu kawaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu.
Ondoka, twende tukahubiri. Ondoka, twende nchi za nje. Ondoka, twende hata Ulaya. Ondoka, watu wakujue. Ondoka, twende nchi za mbali. Ondoka, twende tukahubiri. Ondoka, twende nchi za nje.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na zawadi, tuna zawadi kubwa sana kuliko zote, neno la Mungu. Kitabu hiki kina kila kitu, maisha yako yote yako humu. Ukifuata hiki kitabu kama ulivyoanza, umalize na hiki kitabu, utafanikiwa. Asante.
Ondoka, twende tukahubiri. Ondoka, twende nchi za nje. Ondoka, twende hata Ulaya. Ondoka,
Kwa ajili ya mtoto mpendwa. Na ni siku ambayo ni ajabu sana. Hakika ninamshangaa Mungu. Bwana asifiwe. Ninamshangaa Mungu mno kwa ajili ya mwanangu Betty. Bwana asifiwe. Haleluya. Betty mwanangu, mengi ameongea mchungaji. Nafikiri nikiongezea nitakuwa na haribu. Ameongea mengi mengi sana. Ndoa, maisha ya ndoa. Haleluya. Yanahitaji msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakika peke yako hautaweza. Peke yako hautaweza. Ninaamini umeshinda wakati wa ujana, lakini sasa ndoa unaiendea utashinda kwa msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninaamini uliomba sana wakati kijana, uliomba sana, lakini sasa ukaombe zaidi. Kama uliomba ukiwa peke yako, saizi uko na Johnson, ukaombe zaidi ili uweze kushinda. Bwana asifiwe. Umeona umati huu, ndugu wote hapa, namshangaa Mungu sana. Ni upendo wa ajabu sana, ni upendo wa ajabu mno. Kikandamani wote washuhudie tukio hapa. Mwanangu, nakufahamu, ninakufahamu na kuelewa. Usituangushe, usituangushe, ukawe mke mwema. Bwana asifiwe. Watu wote wanaona hapa ni kwa ajili ya upendo tu wamefika kambini. Sina mengi sana, muda hautoshi, muda hautoshi. Mna zawadi hapa ili ushinde.
Bwana, wanadamu